Habari yako ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Dr. Mary, ni dokta msaidizi, nipo chini ya Dr. Damaki. NSONG'WA Traditional Clinic tunahusika na tiba asili, tunatibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia mimea ya asili. Sasa leo tutazungumzia ugonjwa wa baridi yabisi. Ugonjwa wa baridi yabisi umekumba watu wengi, inawezekana wewe ni mmojawapo, lakini hujui kama una tatizo la baridi yabisi. Kwanza kabisa, baridi yabisi inasababishwa na kuishiwa au kukaukiwa na ute kwenye viungo. Unapokuwa unaisha kwenye viungo, hasa kwenye joint, inapelekea ile mifupa inakuwa inasogeleana. Vile inavyokuwa inasogelea katika maisha ya binadamu, lazima ukunje mkono, lazima unyooshe mkono. Kwa hivyo unavyokuwa unafanya hivyo, mifupa inakuwa inasuguana, inapelekea mtu kupata maumivu makali, lakini wakati mwingine ukiwa na chumaa unapata maumivu. Muda mwingine inaweza kapelekea hata kukakamaa kwa viungo. Kwa unawezekana una dalili zote hizo, basi onana na sisi NSONG'WA Traditional Clinic, tunayo dawa kwa ajili yako. Dawa hii inaitwa dawa ya mbogo. Dawa hii inatibu baridi yabisi. Kwa kama una tatizo hilo, onana na sisi NSONG'WA Traditional Clinic, tunayo tiba kwa ajili yako. Lakini pia kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasababishwa kwa njia mbili tu. Njia ya kwanza ni msongo wa mawazo, lakini njia ya pili ni kutokula kwa wakati. Mtu mwenye vidonda vya tumbo unakuta mara nyingi tumbo lake linakuwa linaunguruma, linajaa gesi, anakuwa anasikia kiungulia mara kwa mara. Wakati mwingine anasikia vichomi tumboni. Vidonda vya tumbo hivyo viko vya aina mbili. Kuna vidonda vya tumbo tumbo mwembamba na utumbo mpana. Mtu mwenye vidonda vya tumbo tumbo mwembamba anakuwa anasikia maumivu kwenye chembe ya moyo, maumivu yanaelekea mpaka kwenye uti wa mgongo, yanashuka chini mpaka kuzunguka kiuno. Sasa tunao dawa yetu ya Magina. Dawa hii inatibu vidonda vya tumbo, haijalishi ni utumbo mwembamba, haijalishi ni utumbo mpana. Dozi hii unatumia ndani ya siku 7 tu, na hiyo hali hautoiona tena. Kwa maana unavyokaa na tatizo kwa muda mrefu unaweza kapelekea kupata bawasiri au kapata kansa ya koo. Kutokana na nini? Unavyokuwa huli kwa wakati, hata chakula chako hakimeng'enywi vizuri. Kwa kutumia dawa hii na hiyo hali hautoiona tena. Lakini pia kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la fungus. Ugonjwa wa fungus umekumba watu wengi, lakini leo nitaelezea fungus kwa wanawake. Ugonjwa wa fungus kwanza kabisa unasababishwa na bakteria kushambulia vile via vya uzazi vya mwanamke. Inawezekana mwanamke una tatizo la fungus lakini hujui kama una tatizo hilo. Dalili za fungus ikoje? Mtu mwenye fungus anakuwa anatoka na maji sehemu za siri, hasa kwa wanawake. Unakuwa unatokwa na maji maji sehemu za siri. Maji maji yanaweza kaa na harufu, wakati mwingine hayana harufu. Mtu mwenye fungus pia kwa mwanamke anapokuwa anashiriki tendo la ndoa anakuwa anapata maumivu makali sehemu ya haja ndogo. Inaweza kapelekea pia kukosa hamu ya tendo la ndoa. Huyo ni mtu mwenye fungus mwanamke. Sasa mwanamke ukiwa na tatizo la fungus ukakaa nao kwa muda mrefu, inaweza kapelekea ikaziba ile mirija yako ya uzazi ukapata tatizo la PID. Sasa kabla hujafikia huko, ukiona dalili zote hizo, unapata na muwasho, unatokwa na maji maji sehemu za siri, au unakuwa unapata ukavu ukeni, au unapata maumivu kwa tendo la ndoa, basi onana na sisi NSONG'WA Traditional Clinic tunao dawa hii inaitwa dawa ya special. Dawa hii inatibu fungus. Kabla hujafika kwenye stage nyingine kwenda kupata tatizo la PID, kwa maana ikavimba ile mirija ya uzazi ikapelekea kupata tatizo la PID, basi tumia dawa hii, ni dozi ambayo tumia ndani ya siku 7 na hiyo hali hautoiona tena. Lakini pia kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la UTI. Tatizo la UTI halichagui mwanamke wala mwanaume, linakumba watu wote. Tatizo la UTI ni ile hali ya bakteria kushambulia ule mfumo mzima wa mkojo. Kwa unaweza kujiuliza ili UTI imesababishwa na nini? Nimeipataje? UTI kwanza kabisa, sababu ambayo inasababisha mtu kupata tatizo la UTI, kwanza kabisa kwa wanawake nitaielezea leo. Kwanza kabisa kwa kushare choo. Ukiwa una share choo bila kusafisha. Tunao dawa yetu ambayo inaitwa Bubimba. Hii ni dawa ambayo inatibu UTI, haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke. Tunatibu UTI ya aina yoyote. NSONG'WA Traditional Clinic tumesambaa Tanzania nzima. Kwa watu wa Dar es Salaam tunapatikana Mbezi Mwisho, kwa watu wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi Kibosho Road, kwa watu wa Arusha tunapatikana Ola City, kwa watu wa Mwanza tunapatikana Buzuruga Shule, kwa watu wa Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, kwa watu wa Morogoro tunapatikana Morogoro mjini, kwa watu wa Dodoma tunapatikana Dodoma mjini na Kahama tunapatikana Kahama mjini. NSONG'WA Traditional Clinic tumesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Facebook unaweza kaandika NSONG'WA Traditional Clinic, Instagram pia unaweza kuandika NSONG'WA Traditional Clinic, lakini ukiingia YouTube unaandika Damaki TV. Pia unaweza kutembelea kwenye website yetu kaandika www.damakiherbalclinic.com. Unaweza kutupigia simu pia kwa maelezo na ushauri zaidi kupitia namba 0752629252. Afya yako jukumu letu.